Tunatarajia kuingia Dar es Salaam saa 10 alfajiri ya siku ya Jumapili inshallah. Ndio ratiba inavyotuonyesha. Kwa hiyo yanaweza kutokea tofauti kwa sababu ni usafiri, na utaingia Dar es Salaam Jumapili alfajiri. Kwa hivyo msikia Master Gamondi akizungumza, sidhani kama kuna muda wa kupumzika. Sidhani kama kuna muda wa wachezaji wa kwenda kurelax, kwa sababu wananchi sasa hivi wanachokihitaji ni alama tatu za Benjamin Mkapa. Leo tumefundishwa namna ya kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wa nyumbani kukiwa na support kubwa ya mashabiki. Na huu ndio wito wangu kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans, twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, twende tukawape nguvu wachezaji wetu, tuwaamshe, tupate na sisi alama tatu za nyumbani. Yaani kwa sisi Yanga ni kama pepa limejirudia hivi. Kutoka last season kwenye CAF Confederation, pepa limejirudia tena kwenye Champions League. Tumepoteza mchezo wa kwanza, mafunzo ambayo technical staff wameyapata ni ya kwao. Sisi upande wa management tunazungumza na wanachama wetu. Sasa ni nafasi ya Young Africans kurudi nyumbani kwenda kuzichukua alama tatu za nyumbani. Msimu uliopita tulipoteza mchezo wa kwanza, lakini baada ya michezo sita tulimaliza tukiwa vinara wa kundi tukiwa na point 13. Maana yake hii ngoma ndiyo kwanza kumekucha. Sisi yote kwa yote tunasema alhamdulillah, tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa dakika 90 zimemalizika vizuri, kwa maana ya hakuna mtu yote ambaye alipata majeruhi kwa kikosi chetu. Sisi tumeweza kumiliki mchezo, wenzetu wakamiliki matokeo. It's football. Ziko moment kwenye pitch, unaamka vizuri, una dominant game, mwenzako anatumia nafasi zake na anaweza kupata matokeo mazuri. Inatukumbusha, kama unakumbuka Musa, mechi ya Yanga na TP Mazembe Benjamin Mkapa. Tulikuwa na moment zetu, nafasi tatu, tukatia kamba zote tatu, mechi ikawa imeisha pale. Leo wamekuwa na nafasi tatu, Belouizdad wametumia zote. Sisi tumekuwa na nafasi, tumeshindwa kuzitumia. It's football. Na sisi Young Africans tumeshavuka zile level za mechi kuisha, tunaanza kutafuta mchawi ni nani. Tumeshavuka hizo level. Tunafahamu tupo katika hatua ya makundi, michezo ni sita, umeshaisha mchezo mmoja, imebakia michezo mitano mbele. Michezo mitano maana yake ni point 15 na kwenda kuzigombea, na insha Allah kwa umoja ambao tuko nao Young Africans, kwa timu ambayo wote wameishuhudia leo hapa Algeria ikicheza, tuna nafasi kubwa sana ya kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani. Leo tumefundishwa namna ya kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wa nyumbani kukiwa na support kubwa ya mashabiki. Na huu ndio wito wangu kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans, twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, twende tukawape nguvu wachezaji wetu, tuwaamshe, tupate na sisi alama tatu za nyumbani. Yaani kwa sisi Yanga ni kama pepa limejirudia hivi. Kutoka last season kwenye CAF Confederation, pepa limejirudia tena kwenye Champions League. Tumepoteza mchezo wa kwanza, mafunzo ambayo technical staff wameyapata ni ya kwao. Sisi upande wa management tunazungumza na wanachama wetu. Sasa ni nafasi ya Young Africans kurudi nyumbani kwenda kuzichukua alama tatu za nyumbani. Msimu uliopita tulipoteza mchezo wa kwanza, lakini baada ya michezo sita tulimaliza tukiwa vinara wa kundi tukiwa na point 13. Maana yake hii ngoma ndiyo kwanza kumekucha. Yaani hii safari ndiyo kwanza imeanza. Sisi tunakwenda nyumbani sasa kama wananchi kwenda kuzitafuta alama tatu nyumbani, ili huyu Mwarabu aliyetufunga leo na yeye akija Benjamin Mkapa tumuonyeshe vile tunavyojisikia sisi leo hii akija kwenye ardhi yetu. Kwa hiyo la leo limemalizika, akili, nguvu, mawazo, hasira wanayanga tunazielekeza Jumamosi Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly. Kwa mujibu wa tiketi ambazo tuko nazo na safari, tunatarajia kuingia Dar es Salaam saa 10 alfajiri ya siku ya Jumapili inshallah. Ndio ratiba inavyotuonyesha. Kwa hiyo yanaweza kutokea tofauti kwa sababu ni usafiri, na utaingia Dar es Salaam Jumapili alfajiri. Kwa hivyo msikia Master Gamondi akizungumza, sidhani kama kuna muda wa kupumzika. Sidhani kama kuna muda wa wachezaji wa kwenda kurelax, kwa sababu wananchi sasa hivi wanachokihitaji ni alama tatu za Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wakitoka hapa wachezaji wetu wakifika Dar es Salaam wanaweza kupumzika kwa muda mfupi sana, alafu wanahitajika kwenda kwenye uwanja wa mazoezi Kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Hatuna muda wa kupoteza kwa sababu mechi inayokuja ni muhimu zaidi pengine kuliko iliyomalizika. Ili ufanye vizuri kwenye Champions League ni lazima uokote alama 9 za nyumbani. Kwa mchezo unaokuja ni muhimu zaidi kuliko hata uliomalizika. Kwa hiyo naamini kwa maelekezo ambayo ameyatoa Master Gamondi, focus yetu kama inaelekezwa kwenye mechi Jumamosi, maana yake hatuna muda wa kupoteza. Tuna muda wa kwenda kuiandaa dozi nzito kwa Al Ahly pale Benjamin Mkapa. Djigui Diarra na shida ya bega, hata alikosa mchezo wetu dhidi ya Coastal Union, akaenda kwenye majukumu yake timu ya taifa, hakucheza vile vile kwa sababu ya shida ya bega ambayo yuko nayo. Kwa hiyo madaktari wamemshauri ni bora akakaa nje kidogo, akitafuta kupona kwa 100% kuliko akajilazimisha alafu shida ikawa kubwa zaidi. Kwa nini taarifa ile haikutolewa? Musa, tupo kwenye Champions League, tupo kwenye ardhi ya ugenini. Kila taarifa nilikwambia jana ni muhimu. The moment unapotoa taarifa ya kukosa wachezaji wako muhimu kwenye kikosi cha kwanza, unaweza kumfanya pia mpinzani akaja tofauti. Kwa hiyo benchi la ufundi sisi linashauri taarifa kama hizi tuzikeep, kwa maana ya kutokutoa fursa kwa mpinzani kujua taarifa zetu zote za kiufundi kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo tunaamini atakuwa amepona vizuri kwenye mchezo ujao inshallah. Kama atakuwa sawa, ni golikipa wetu namba 1, anaweza kurejea na akaipambania klabu yetu kama ambavyo wengine wameipambania siku ya leo. Mimi nafikiri hakuna nafasi ya kuanza uchambuzi sana wa wapi tulielemewa, wapi tulifanyaje, wapi tulifanyaje. Kilichotokea ndicho ambacho kinatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu mara zote. Yuko ambaye anatengeneza nafasi, anatumia nafasi zake, anakuwa mshindi. Yuko ambaye anamiliki mchezo, anatengeneza nafasi, anashindwa kutumia nafasi zake. Ndio football ilivyo hivyo. Ukianza kuchambua imekuwaje, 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 unapoteza focus yako. Sisi tumetoa hongera kwa Belouizdad, mechi imemalizika, kwa hiyo Algeria imekwisha hapa. Focus yetu kama Young Africans sasa hivi haipo tena kwenye ardhi hii. Focus yetu sasa hivi ipo Benjamin Mkapa, kwenye ardhi ya Samia Suluhu Hassan, daktari wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale ndiko mahala ambako kama Yanga tunataka tupawaze sasa hivi, kwa sababu leo tumepoteza pointi 3 kwenye kundi letu, lakini mbele kuna pointi 15 za kugombewa. Maana yake kama unafanya kumbukumbu ya msimu uliopita, tulianza kupoteza pointi 3, tulivyo focus na mechi zilizofuatia tukaokota alama 13 kwenye kundi letu. Kwenye 15 tukapata alama 13. Maana yake ni kwamba pepa ni kama limejirudia hili. Sasa wana Yanga hatutakiwi kabisa kujikita kwenye uchambuzi wa nini kilikuwaje, nini kilikuwaje. Is football, 90 zimekwisha, tumepoteza, twende tukae wakali nyumbani kwetu kama Zari alivyokuwa wakali nyumbani kwake. End of the story. Yaani hakuna maneno mengine ya kuelezea zaidi ya kuambia wana Yanga twendeni na sisi tukawiamshe Benjamin Mkapa, mechi yetu ya nyumbani tupate matokeo mazuri. Basi tukipata matokeo mazuri pale ndio tutaanza kutazama michezo mingine inayofuatia tunafanyaje. Kwa sasa hivi mechi hii sitamani kusikia mwana Yanga akiichambua. Kama kuna mafunzo yapatikana, hayo mafunzo yanamuhusu Master Gamondi na wachezaji wake. Watakwenda uwanja mazoezi, watakwenda kuyaboresha. Sisi sasa hivi akili yetu iwaze pointi 3 za nyumbani dhidi ya Al Ahly. Ni pointi 3 muhimu kweli kweli kuliko ambazo tumezipoteza hapa. Kwa sababu gani ni muhimu? Kwa sababu uwanja wa nyumbani una guarantee pointi 9. Pointi 9 kwenye mechi za Champions League unatafuta pointi 1 tu uende hatua inayofuatia robo finali. Kwa hiyo hizi ni muhimu kwa sababu tuna 9 tunazotafuta, alafu kuna pointi 6 nyingine za ugenini ambapo pointi 1. Kwa hiyo wana Yanga tuwe focus na mechi ya Al Ahly, na insha Allah kama tulivyofanya vizuri msimu uliopita kwa umoja wetu, na hii tunapita nayo. Mwarabu atakufa Benjamin Mkapa, wala sina mashaka yoyote. Insha Allah tukiungana, tukiujaza uwanja, Mwarabu atapotea. Yes, Diarra bwana alipata shida ya bega na aliukosa pia mechi yetu na Coastal Union ya ligi, akasafiri kwenda kwa majukumu yake ya timu ya taifa, akashindwa pia kucheza kwa sababu alikuwa anasikia bado maumivu.
Na madaktari wetu wakashauri Djigui Diarra asitumike pia kwenye mchezo huu kwa sababu unamuingiza kwenye risk ya kuumia zaidi ya kukosekana kwa muda mrefu. Taarifa hii hatukuitoa kwa sababu za kiufundi. Tusingependa kutengeneza njia rahisi kwa mpinzani kujua nini kinaendelea kwenye kambi yetu. Huu ni ushauri ambao ameutoa kocha mkuu na tumeona una maana. Sasa hivi taarifa zetu zote going kwenye match tutakuwa tunaangalia hizi zitakiwa zitoke zinatoka, hizi tunazikeep kwa sababu ya ufundi peke yake, hakuna issue nyingine. Kwa hiyo Diarra aliumia bega na tunaangalia uwezekano wa kuweza kufanyia vipimo siku ya kesho zaidi kuona kama amesha recover ili tuwe naye Dar es Salaam dhidi ya Al Ahly, tuhakikishe kila silaha ambayo Young Africans tunayo nyumbani kwetu tukaitumie dhidi ya Mwarabu tupate point 3 kwenye ardhi yetu. Hakuna muda wa kupumzika. Hakuna muda wa kupumzika kwa sababu wananchi wanachokitaka sasa hivi ni point 3 za nyumbani. Wananchi wanataka furaha Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hakuna muda wa kupumzika. Kama utakuwa muda wa kupumzika ni muda mfupi tu wa wachezaji kuweza kupumzika, kufanya recovery kidogo ya safari, alafu twende pale Avic Town wiki inayokuja, wiki ya kiume, wiki dume kweli kweli, tukaandae dozi nzito kwa Al Ahly. Mwarabu mwenzake ametufunga hapa, yeye tukamfunge Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wananchi wanachokihitaji siku ya Jumamosi inshallah ni pointi 3 zibaki Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wachezaji, technical staff wamekubaliana watakwenda kuingia kwenye wiki nzito, wiki ya maandalizi mazito kuhakikisha tunaipika dozi nzito ya Al Ahly. Kwa sisi tutaendelea na hamasa yetu ambayo tutatangaza siku ya Jumatatu, na benchi la ufundi wataandaa mipango yao kwa ajili ya mechi ya Al Ahly siku ya Jumamosi inshallah. Sisi Yanga tunajua football. Sisi Yanga hatuendeshwi endeshwi tu kama pia. Tunajua football. Tunajua football iko vipi na kila mtu kaona game leo, kaona performance ya wachezaji wetu. Wananchi wamemuona leo Profesa Pacome kwenye ubora wake mkubwa, wamemuona Yao Yao, ameonekana Khalid Aucho, ameonekana Ibrahim Bacca, Job. Kila mtu kaona performance ya timu yetu. Maana yake ni kwamba tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye hili kundi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza kunyoshana vidole utafuta mchawi. Hizo ni tabia za timu ndogo zisizokuwa na mwelekeo. Sisi mechi ikiisha tunatazama, it's a football, tumepoteza, tunampa mpinzani hongera, tunajiandaa na game inayofuatia. Kwa hiyo naamini ya leo yamekwisha. Hongera Belouizdad, tutakutana naye Dar es Salaam akija, lakini hicho ni kiporo. Anayekuja mbele ni Al Ahly, ndiyo tuna shida naye kwa sasa hivi. Kwa hiyo akili yetu yote ukitutajia Belouizdad unatuchanganya. Akili yetu sasa hivi inamuwaza Al Ahly, ndio tuna shida naye Benjamin Mkapa Jumamosi. Sisi tumekomaa. Sisi club ni club inawania kuwa club bora barani Afrika. Tupo kwenye top 5. Unafungwa mchezo unaanza discussions za nini kimetokea, unakuwa unajirudisha nyuma. Sisi tuko mbali sana sasa hivi kwenye level ya kuelewa mpira na washabiki kuiunga mkono timu yetu. Tuko kwenye level tofauti kabisa ndugu yangu.